Lakini kumbe anaishi sehemu ambapo kuna utulivu sana. Sasa kikubwa zaidi ni inspiration kwa wapambanaji wote kwamba chochote kinawezekana, kwa namna ambavyo unamwona mtu anavyoishi na yale ambayo unayaona nje ya maisha yake, basi anakuinspire kwa kiasi kikubwa sana. Hongera sana my brother.
Asante, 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 shukrani sana, nashukuru bwana.
Na tumefika hapa, yupo na uzi wake wa Yanga na tumezuia ratiba yake ile ya kuitazama mechi ya FA dhidi ya Housing FC, na sasa tunazungumza kidogo na yeye, yupo kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania ambao ni sehemu ya maisha yake.
Ehe.
Buga, wakati tumefika hapa tumefika, moja kati ya vitu ambavyo bana tunaambia bana amelala ba yupo, ila mimi niliwauliza yupo ametoka. Sasa yupo amelala, mtamuona tu baadaye. Inaonekana unalala sana mchana eh?
Hapana, jioni nipumzika. Najua unatoka kazini asubuhi unafanya mishe zako. Nimerudi sasa, jana nimechelewa kulala, unajua mipira jana tumeangalia mechi mpaka sijui saa 8. Na mimi najua naamka saa 1 asubuhi ndo nimechelewa hapo. Kwa hiyo sasa nimepata ule uchovu wa usingizi wa kiporo cha juzi. Kwa hiyo nilivyorudi jioni nimelala, na bahati mbaya hapa kwangu nikilala huwa siamshwi. Yaani hata jinani hapa nikitendo mimi kwenda kulala waniamshe hata kidogo, mpaka nitakapowaambia mniamshe saa fulani au nistuke mwenyewe. Kwa hiyo poleni sana kwa hilo.
Ikitokea changamoto let's say hapa nyumbani, yani kuna changamoto kwa bahati mbaya, yani ile tunasema emergency, ruksa kuamshwa au ndio kwa sababu muda?
Haamshwi, yani siamshwi, yani kwa sababu mimi nawaambia na principle moja. Hata mama yangu anaanza mimi hata nikilala sio tu kuamshwa na simu nazima.
Okay.
Mama yangu anambia sasa ikitokea msiba, kaambia sasa msiba mimi sio mchimba kaburi. Ikitokea mgonjwa nikiamka nitaenda kwa sababu mimi sio daktari, nitaenda kumwangalia. Kwa hiyo washanizoea, yani kwa miaka mingi siamshwi na nikilala lazima nizime simu. Na ni mazoea ambayo nimejijengea, naona ni athiri. Kama itatokea dharura nyingine ya ndani ya nyumba, hiyo ni another case, unajua, lakini sio kwa maana tu, kwa sababu unajua usingizi wangu mimi wa mashaka. Kwa hiyo ninapoupata yani ukigonga tu mlango nimeshastuka. Ukifungua tu hata mke wangu akiingia akifungua mlango unajua nishaamka. Kwa hiyo nao washanijua. Kwa hiyo wananiacha nalala mpaka nitakapoamka mwenyewe. Na usingizi wa mashaka mashaka.
Na usingizi wa mashaka unatokana na nini? Mambo mengi labda unawaza.
Mambo kichwani, unajua sisi tuna vitu vingi kichwani, mtu unajitayarisha na hili, unapanga hiki, unapanga hiki, ukiingia unajua tena binadamu tuna changamoto, sio kwamba tunaishi tu maisha yamenyooka moja kwa moja. Tuna changamoto zetu kama binadamu wengine wote. Sasa kila mmoja ana uwezo, mwingine uwezo changamoto zinampa usingizi. Sasa mimi naweza nikakaa kitandani 1 hour na tafakari, tunapanga, napangua, napanga, napanga. Kwa hiyo ukitokea nimeupata, ukija ukinigusa tu basi nishastuka.
Haji ana ratiba nyingi sana, lakini tunatamani kufahamu pia ratiba ya Haji kwa siku huwa inakuwaje?
Mimi ratiba yangu kwa siku, mimi naamka mapema, napata cup of coffee na bites kidogo kwa maana sweet, halafu nafanya walking, narudi, naoga, na kunywa supu, naenda zangu ofisini kwangu.
Okay. Kitu gani ambacho unasema kwa siku kwenye ratiba ya Haji hakiwezi kukosa?
Kitu ambacho kwa siku katika ratiba ya Haji hakiwezi kukosa, labda niseme mimi lazima niangalie mpira. Na katika ratiba zangu lazima niangalie mpira, lakini lazima nifanye dua, sio swali wa swala 5 za fardhi, lakini alhamdulillah natenga muda kumuomba Mwenyezi Mungu, aidha ninapoamka au wakati wa kulala. Lakini katika vitu vya kawaida ni kuangalia mpira. Mimi napenda sana football. Unajua mimi kwenye TV naangalia mpira tu, mpira tu.
Okay.
Hamna kitu kingine chochote naangalia. Kwa hiyo hata kama mechi hamna za live labda za Ulaya au Tanzania au huko, nitaangalia hata marudio ya YouTube. Nitaangalia. Yaani mimi kwangu mpira ndio everything.
Umesema aje hapo wewe unapenda mpira pekee, lakini mkeo ni muigizaji Haji. Ni muigizaji na anafanya tamthilia ambazo pia umeonekana ukimsupport kwa baadhi ya moves. Kwa hiyo hata zile tamthilia zake utazame au anakusimulia tu bana, leo nimeigiza hivi.
Sasa toka tumeanzana, kwa hiyo kuna muda na ule wa, sababu nao wana siku ambazo zinarushwa hiyo series yao.
Nadhani saa 3:30 usiku DSTV. Kwa hiyo tunakaa tunaangalia, kwa maana lazima aone kazi yake anaoifanya. Lakini si mpenzi sana. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu ndo mke wangu anaifanya hiyo kazi, inabidi na mimi lazima niipende. Kama yeye vile anavyowajibika kuangalia mpira ambao haupendi, lakini kwa sababu mimi naupenda. Kwa hiyo ndio hivyo.
Haji huyo ni baba, lakini kwetu sisi wengine ni kama brother. Tumekuwa tukipiga story, tukisapotiana vitu kama hivi na kuhakikisha kwamba kila mtu anatimiza ndoto zake. Pengine sasa Haji, labda kwa sababu ni swali ambalo mimi nimetazama interview zako nyingi sana, sijawahi kusikia hili swali ukiulizwa. Labda leo hii mimi ungenipa bahati ya kulijibu. Wewe ni mtu wa mpira sana Haji, unatazama sana mpira. Hata Instagram umefollow watu, lakini ni wale watu ambao upo karibu nao sana umewafollow follow pale. Hivi shemeji mkeo ulimuona wapi Haji kwamba okay, this one is the woman ambaye anapaswa sasa acha nimuoe huyu, kwa sababu unasema utazame kabisa vitu vingine na yeye ni mtu wa filamu sana huko. Mimi nilimuona mara kwanza kwenye hiyo Jua Kali. Kwa upande wako ulimuona wapi Haji na ilikuwaje kwaje? Hebu tupitishe hapo kwanza kidogo.
Ndio ile kwa mimi napenda sana mpira. Unajua mimi nimemuona Zai siku ya kwanza ameposti, yani picha ilitumwa kwenye magrupu yetu ya Yanga, kavaa jezi ya Yanga. Ushaelewa?
Okay.
Kwa hiyo nikauliza nani? Tena unajua mimi nina utani mwingi. Nikasema hebu nipeni connection, nataka nimpe tangazo tutangazie jezi zetu kwenye group. Sikumbuki group gani, lakini group la Yanga. Sasa unajua tena Waswahili dakika 2 nishatumwa page yake.
Natamani nijue hapo hapo reaction ulivyoambia kwamba wanataka umpe matangazo na nini, reaction ya watu wako kwenye group.
Bugatti tena.
Watu wanajua, najua mimi mtu wa utani, hizo nazifanya, sasa yani nafanya hizo vitu. Kwa hiyo unajua, lakini kuna watu kama watatu wanne waliokuja inbox, waliokuja kukutumia account yake ya Instagram. Basi nikamwangalia, nikaangalia kabla huwezi kuangalia picha yake na moja. Nikamwangalia nikaona mwanamke mrembo mzuri, basi
Ukamdm.
nikamdm, dada salama mzima. Sana ukiona DM ya Bugatti tena unajua.
DM ilichukua muda gani Haji mpaka kujibiwa? Ilijibiwa hapo hapo au ulikaa bench?
Nadhani kama dakika 5 10 hivi labda alikuwa hajaingia mtandaoni, kwa hiyo akanijibu.
Wewe active sana.
Nikamwalika, nikawa naomba tukutane. Sasa hapo ndio kidogo ikawa kivumbi kidogo, kama ikafika kama wiki 2 3 hivi.
Ah, sipo bana, iko hivi.
Niko busy location.
Lakini alinipa na namba yake, kwa hiyo ikawa tena tuwasiliane DM.
Tuma nauli ya kusema lakini.
Na yani kusema kweli hajawahi kuniomba ni hela hata siku moja. Hivyo ndio vitu ambavyo navyo vilianza. Unajua wanawake wengi kwa watu kama sisi, ukimdm tu anaanza kuletea matatizo, oh, kodi ya nyumba, oh, si nini,
Simu haikuharibika,
Gesi imeisha.
simu imeharibika, hajawahi.
nimefiwa.
Sawa.
Yani mpaka tunakutana day one hatujaomba wala hatujapeana habari ya hela.
Sawa.
Kwa hiyo tu
Kuna watu wakikutana kwa mara ya kwanza anajua kabisa huyu ni life partner wangu. Ulivyokutana na Zai kwa mara ya kwanza, ukamuona hivi personally mkaongea.
ya nilihisi kitu kwanza, lazima niseme nilihisi kwa sababu nikimuona kwenye social media nilivyokuwa namuona kabla sijaonana naye, nilivyomuona mwenyewe nikasema ala, kumbe mwanamke. Kwanza nilishangazwa na uzuri ambao yani kuliko nilivyokuwa namuona kwenye mtandao. Alafu la pili, ule upole ndio ulionishangaza mimi. Yani upole kiasi cha kwamba tumekaa masaa mawili matatu, yani ili aongee lazima ajibu, yani umuulize.
Okay.
Sasa mimi napenda kwa sababu mimi sio mpole, huwezi kuna katika kundi la watu wapole. Kwa hiyo nikimpata mtu ambaye ni mpole ananisikiliza nafurahi sana. Yaani sipendi. Kwa hiyo ule upole wake ukanivutia, nikasema hapa kuna kitu hapa naweza nikakipata. Basi from there chatting, kuonana na nini, urafiki. Na katika kipindi hiki sio kirefu lakini kifupi, ila tumekuwa close sana kiasi kama tumekaa kama miaka 5 6, yani every time tuko pamoja, every day tuko pamoja, tunasafiri pamoja. Tukiachana labda mimi nikienda kazini au akaenda kazini. Kwa hiyo tumezoeana kama vile tunajuana muda mrefu. Ameshanijua tabia zangu, udhaifu wangu na strength yangu, na mimi vile vile nishajua strength yake na udhaifu wake, na ndio maana umeona tumekuwa wenye furaha sana, na ndio kipindi labda nahisi Na furaha zaidi katika maisha yangu.
Okay. Maisha yako.
Yes,
Sawa. Mtazamaji wa Central Clouds TV live kutokea Mbezi Beach, Dar es Salaam, nyumbani kwa El Bugatti Haji Sunday Manara. Na hii leo ni dina la Bugatti kutoka hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Collab imekuwa ni nzuri sana, lakini mwisho wa siku na kila sababu ya kuyafahamu mengi zaidi kuhusiana na lifestyle kama ambavyo hapo awali umebahatika kusikia. Kati ya vitu ambavyo binafsi natamani kuifahamu, Haji, umekuwa unajenga hoja sana kwenye digital platform, kwa maana Instagram. Yani ni mtu ambaye unapenda kusimama kwenye msimamo wako na watu wengi wamekuwa wakikufuata, ama hata sehemu ya umaarufu wako mkubwa ni hapo kwenye kusimamia vile ambavyo ni msingi wako. Tunatamani kufahamu, yani ujengaji wako wa hoja inatokana na matokeo ya lifestyle ambayo sehemu ya malezi ambayo uliishi toka mwanzo, kwa sababu watu wengi wanajiuliza kwani elimu ya Haji ni elimu ya aina gani? Yani ana elimu gani, kiwango chake cha elimu Haji Manara?
mi nadhani jinsi nilivyoumbwa na tabia yangu mimi naamini katika ninachokiamini kweli kweli.
Mm.
Yaani kile ninachokiamini ndicho nitakachokiamini na nitakitetea. Tofauti ya watu wengi, wengi wanaamini kama mimi na wanafanya kama mimi. Shida hapa iko kwenye kutetea wanachokiamini. Yaani hapa ndo changamoto ya kwanza. Unaona Tanzania wengi ya asilimia kubwa.
Mm.
Kwa mfano, mimi nikwambie kitu. Nikishasema wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni mtu wangu wa karibu. Yaani wewe hata ukitukana tu kule mimi naumia. Kwa hiyo naanza kupambana, yani nitatafuta namna ya bila kukwambia.
Mm.
Yaani niko hivyo yani. Kwa hiyo nikisema huyu rafiki yangu anatukanwa, watu hawamjui, anadhalilishwa au anafanywa hiki. Sasa watu wengi hawaishi hivi. Sasa mimi nadhani labda nimepata hiyo bahati, social media ya Tanzania labda imenielewa, si kwa sababu ya uwezo wangu, ni Mwenyezi Mungu, na ni sehemu ambayo kusema kweli mwanzo wakati naanzisha mitandao sikujua kama inaweza ikawa sehemu ya maisha yangu. Sasa mimi social media ni same part of my life. Na biashara kubwa kule nafanya na endorsement nyingi ambazo zimetokana, ukiacha nyingine kwa mfano kama za Azam zile na za Asas zile za mwanzo zilikuwa ni kutokana na Haji tu msemaji wa mpira au msemaji wa Simba, lakini zilizofuata zote ni kutokana na jinsi ambavyo nimekuwa popular kwenye social media ya Tanzania hususan Instagram.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kwamba labda inatokea natetea kitu ambacho inawezekana ninachokitetea mwingine akakiona kitu cha ovyo au cha kipuuzi, lakini mimi naamini, yani mimi naamini hicho kitu. Kwa hiyo wewe mpaka unishinde hoja, sio kwamba utukane tu au useme mimi ukitukana kufanya nini, sio hoja. Mimi nataka hoja, sema kitu natetea hiki hapa.
Mm.
Kwa hiyo ndio labda kilichopo baina yangu mimi na social media.
Pengine Haji amemfundisha Alikiba madrasa, ni kijana wake ambaye kwenye kisomo, kwenye maisha yake ya kisomo amempitisha pia. Lakini ni kama vile watu wengi wanasema kwamba kwenye maisha ya kawaida ni kama si sehemu ya familia yako, ila Diamond ni sehemu ya familia yako. Kitu gani labda pengine unafikiri kwamba au kuweza kumatch na Ali ambaye mna historia kutoka Kariakoo na ukaweza kumatch na Diamond ambaye ametokea Tandale? Kitu gani hapo kimeweza kuswitch?
Mimi nina principle zangu. Principle yangu ya kwanza, anayekufuata na wewe mfuate, anayekupenda na anayekujali na wewe mjali.
Mm.
Hiyo ndio principle naishi nayo, na hiyo ndio hata juzi mwanangu nimemwambia hivi, mfundishe.
Mm.
Ukiona mtu anakuunga mkono, muunge mkono, usimwache tena, mtetee, mpiganie. Na ukiona mtu hakuungi mkono, usimdharau, lakini achana, fanya shughuli zako nyingine. Hata mimi Ali ni mdogo wangu akitaa, hatuna shida yote, hatujagombana hata kwa kukwana, na tukikutana lazima tutaniane. Yaani hatujawahi hata ile, lazima tutaniana kidogo, hatuna ugomvi wa aina yoyote. Hata yani hatujawahi kukwaana, sio kwa maneno, sio kwa ugomvi, sio kwa kitu chochote. Ni mtu ambaye tukikutana tunaheshimiana, tutaniana kidogo. Na nilikwenda hata kwenye harusi yake, alifanya harusi kubwa sana Ali Serena kama nakumbuka.
Mm.
Nakumbuka siku ile Yanga walikuwa wanacheza na Simba, Mimi nikaona sije nikachelewa, kwa hiyo nilichukua room toka mchana pale pale, ili nilitoka mpirani sikwenda nyumbani, nikaoga nikashuka kwenye reception. Kwa hiyo ni kijana wangu, ni mdogo wangu, hatuna shida yote. Sasa Dai ni mtu ambaye nilihisi ananipenda. Yaani nikaanza kuhisi jamaa ananikubali kweli yani. Yaani ataandika kitu, atasema kitu, akihojiwa kitu kuhusu mimi. Yaani hapo hata tulikuwa hujazoeana. Akasema jamaa ananikubali sana. Yaani akawa yeye yuko inspired na mimi. Sasa na mimi mtu anakufanyia hivyo, kwa nini na wewe usiwe? Kwa hiyo nikaanza kumsupport. Kwa hiyo matokeo yake tukaanza kusapotiana. Kazi zake, kazi zangu. Hata alipoanzisha Wasafi, ilikuwa mimi nianze kuwa manager pale Wasafi. Alikuwa yuko tayari kuterminate mkataba wangu na Simba. Ikawa imebaki kidogo sana. Kisa sasa Dai ushakuwa rafiki yangu. Mambo ya kuajiriwa na marafiki haya mnaweza mkapoteza urafiki. Alafu na mimi nishatoka kwenye radio miaka mingi najua. Lakini alitaka, bahati mbaya au nzuri ikatokea corona. Kwa hiyo ile deal tena ikawa ilifia njiani. Ila tumebaki kwa marafiki, ananisupport. Na ndio maana mimi muona katika jambo langu hawezi kosa, mimi siwezi kosa kwa jambo lake. Wakati mwingine kama hii ratiba ya juzi ilikuwa no way Diamond awepo kwenye event. Yaani toka Januari nilikuwa najua, yani ilipoanza tukajua Nasibu, kwa sababu nilikuwa naijua ratiba yake ya tarehe hizo. Akambia kaka, mimi bwana nishai, akanipigia nimeahirisha kule, nimwambia hapana, lazima niwepo kwenye event ya ndugu yangu. Hasa hicho ndio kiwango cha binadamu ambaye na wewe lazima umfuate. Sasa wewe unadhani mimi kuwe na dharura gani itokee? Labda msiba. Nasibu ana shughuli yake afu mimi nisende. Si nitaonekana kichaa? Kama mtu anaahirisha kazi tena ya pesa ya Netflix, biashara. Mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Ana show Gine nadhani ilikuwa. Kaahirisha kwa sababu ya birthday yangu. Level ya kuahirisha show ya Gine kwa ajili ya birthday ya rafiki yako, huo ni upendo mkubwa. Hata juzi mama yake ananiambia hadi Nasibu anakupenda sana. Yaani anaahirisha show ya Netflix kwa ajili yake. Imagine. Sasa kwa nini mimi nisimpende? Kwa nini mimi nisimsupport? Kwa nini nisioshe miguu yangu kwenye beseni kwa ajili ya kusupport kitu chake? Lazima. Lazima. Yaani mtu asione kwamba namsupport kwa sababu huyu ananisupport. Na timu nzima ile wananisupport watu wake. Lazima na mimi niwasupport. Ndio binadamu natakiwa hivyo. Anayekufuata na wewe mfuate, anayekujali na wewe mjali. Naam.
Nimeona Nasibu juzi alivyokuja kwenye tukio lako lile kubwa, alikushauri pia kwamba natamani, alikushauri vitu vingi, lakini pia mojawapo ni kwamba natamani hii ndio iwe ndoa yako ya mwisho.
Wengi wameshauri hivyo.
Wewe ukikaa na Nasib, kitu gani hasa ambacho wewe unamshauri kuhusiana na relationship, na kama ambavyo yeye ana uhuru wa kushauri kwenye relationship?
Na hapo hapo Ziza, washikaji zako wengi sana Haji, wakina Mavunde wanaonekana wamechoka. Wamechoka ya masuala yako, akasema bana hiyo ya mwisho, hiyo ya mwisho. Wengi wamesema hiyo ya mwisho.
Wallahi mambo mengine haya unabaki unamwachia Mwenyezi Mungu. Utatoa, yani uta explain kwa kiwango gani mpaka ueleweke. Nani atakaye kuamini dunia ya social media? Mimi ninachoshukuru familia yangu inajua each and everything kuhusu mimi na ndoa zangu za nyuma. Mimi nimejaliwa mitihani ndugu zangu. Nilijaliwa mitihani ya kidunia kuhusu ndoa. Sikuwahi kufikiria katika maisha yangu kwa mwanamke yote nilomuoa kwamba ndoa inaenda kufa. Lakini wakati mwingine huna choice. Ninawaambiaga watu mitihani niliyoipata mimi kwenye ndoa, wallahi wa thumma wallahi, hakuna mwanamume angeweza kustahimili. Tena mimi nilistahimili sana na subira, lakini sasa kwa sababu zimekuwa nyingi, watu wanaona hata yeye tu ndoa zote zina matatizo. Ni kama vile mtu kugongwa kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nasoma naye shule sekondari Mbeya, alikuwa akikaa mwezi mmoja kagongwa na nyoka, akikaa mwezi mmoja sasa wewe kila siku nyoka unagongwa wewe tu shekhe, hata tujui damu yake alikuwa anaipenda nyoka tujui, lakini ndio hiyo nilioipata mimi mitihani ndugu zangu. Siwezi, unajua mimi shida siwezi kuelezea mwanamke yule nifanya hiki, yule nifanya hiki, yule nifanya hiki. Kwa hiyo watu wanadhani, ndio maana nasema acha, ili mradi Mwenyezi Mungu anajua ni dhamira yangu ilikuwa vipi, familia yangu wanajua. Mimi hawa wanadamu wengine wanishughulishi. Hawa wanishughulishi, wataandika, watasema. Mwenyezi Mungu akishajua Haji amefanya hivi au amemwacha huyu kwa sababu hii, enough. Familia yangu ikishajua enough.
Basi tu.
Lakini na siwezi ku-explain hapa bwana, unajua huyu alinifanyia hivi kama wanaume wengine. Mimi siwezi kumtaja aliokuwa mke wangu kwa mabaya yake.
Yeah.
Siwezi abadan, siwezi. Hata amenifanyia nini siwezi. Labda niulie mamangu. Lakini mengine nasame, maisha yanaendelea, basi mradi nimepata mwingine ambaye kusema ukweli naamini Mungu atanijalia hii itakuwa ndoa yangu ya
Amina.
Amina inshallah.
Inshallah.
Naamini hivyo
Naam. Na sisi tunaamini kwa sababu ni imewateka watu wengi sana kufuatilia mahusiano yako haya kwa sababu ya yale yaliyopita. Pia wengi tumeliangalia ili kwamba hii inaweza ikawa ndio Kigoma mwisho wa reli kwa kaka yetu.
insha Allah biidhnillah.
Tamani kujua ambacho mara zote unamshauri Nasibu Mkikala, kwa sababu hata yeye pia watu wamekuwa wanasema kuhusu relationship.
Kuhusu hii Nasibu najua ni muoga wa kuoa. Na Nasibu najua alipata, nadhani katika uvulana wake alipigwa dafrao moja na binti, sijui binti gani, sitaki hata kumtaja.
Kitu kizito. Kitu kizito.
Imemfanya anakuwa anawaogopa kwelikweli wanawake. Hatengenezi uaminifu wa 100%. Yaani ile kwa sababu nilikuwa mwanamke alimpenda kupitiliza. Ukana ananiambia, mimi ananitajia lakini siwezi kumtaja. Kwa hiyo lile linamfanya unajua zile ukishagongwa, ukipigwa pigo kubwa, yaani akikuhadithia hiyo story Nasibu anaweza akatumia hata masaa matatu. Unajua katika watu hodari kuhadithia mambo, anaweza kuhadithia toka ilikuwaje, akavaa kiatu nikaondoka, nikaingia kwenye gari nikawasha, anakuhadithia sinema kabisa. Sasa akikuhadithia unaona kabisa huyu ameshaathirika. Mimi kuna ndoa nilioa, yani kanuna, kwa sababu wakati huo ndo tulikuwa close sana, tunakutana mara kwa mara na nini, tunafanya mambo yetu jioni. Sasa huyu mwenzangu anaoaje? Mbona ananiponyoka?
Alinuna ni huko.
Yaani kanuna, kaniambia, bwana, hamna bwana, acha bwana kibwege. Sasa ile ndoa ilipovunjika alifanya nini? Sikwambia, sikwambia, wanawake, unaelewa? Kwa hiyo psychological ameingia katika hiyo, na mimi najaribu kwa sababu lazima kuna umri lazima aoe.
Mm.
Hawezi kuishi na hana sababu yoyote kwa sasa hivi ya kutokuoa, labda hiyo ambayo ilimuathiri huko nyuma, lakini sababu za kiuchumi, za sababu Nasibu anajua kukea mwanamke, Nasibu ana upendo sana, anaweza kumjali mwanamke, wanawake zake hawapati tabu.
Mm.
Kwa hiyo tutajaribu kumshauri. Mimi ningetamani sana Nasibu naye aoe, yani sana kwa hadhi sasa hivi, kutengeneza ile hadhi yake, kutengeneza status, kwa sababu Nasibu sasa hivi hata akiongea tu huoni kama anaongea kama msanii, anaongea kama politician, anaongea kama mfanyabiashara, anaongea kama mtu mwenye maarifa makubwa kichwani.
Mm. Mm.
Sasa haiba na hadhi ya aina hiyo bila mke inakushusha. Kwa hiyo tutaendelea kumshauri, inshallah kuna siku atampata ambaye anaamini huyu sasa ni mke, huyu sasa ni mke, ataweza kustahimili, kwa sababu unajua shida yetu sisi, shida tulionayo sisi, huyu ananipenda mimi Haji Manara au huyu ananipenda mimi Bugatti,
Mm. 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 Mm.
Kuna vitu viwili hapa.
huyu anampenda Nasibu Abdullah, huyu anampenda Diamond Platnumz.
Diamond. Mm.
Kuna mtu anakupenda Diamond Platnumz, sio Nasibu Abdullah.
Mm.
Kuna mtu anakupenda Bugatti, sio Haji Manara.
Mm.
Ndio.
Sisi tunatakiwa tupendwe kama sisi binadamu tunahitaji kupendwa, tunahitaji
Vitu viwili tofauti kabisa.
Mm.
kupendwa kama Haji Sunday Manara, Shomvi wa Kariakoo hana.
Mhm.
Lakini sasa ukisema umpende Nasibu, mpenda Diamond kwa sababu ameimba mapozi wa na yule, unajua sisi sina akili.
Napenda Bugatti.
Huyu ananipendea u Diamond wangu, ana cha mapenzi, ana cha, huyu ananipenda kama Nasibu ambaye siku moja naweza nisiwe maarufu, nisiwe katika.
Mm.
Huwa naambia Nasibu, namuona ule King Kiki. Nyinyi mnamjua King Kiki?
Mm. Tunamjua.
Mshawahi kumsikia aliimba kitambaa cheupe?
Yes.
Kitambaa cheupe.
Yule mimi mdogo, baba anatoka zake Ulaya huko likizo, tunakwenda Jumapili kwenye densi lake, si Makwizi si wapi, wakati hamna social media, inatandikwa red carpet. Red carpet zamani ni issue, sio red carpet sasa hivi.
Mm.
Yeye hawezi kuingia mpaka litandikwe red carpet, na sharti akiingia kwenye ukumbi, ukumbi mzima msimame.
Mm.
Alikuwa ni mtu anaheshimika, very famous, anaimbwa, akitembea mtaani watoto wanamfuata. Unajua ule umaarufu real, sio ule wa social media. Leo nani anamjua King Kiki? Nakuuliza swali.
Nibaki ni history.
Imebaki historia.
Mm.
Kwa hiyo umaarufu wetu utaisha tu. Hatuwezi kuwa Haji Manara siku zote. Atakuja Farahani, atafanya mambo makubwa kwenye mpira, Kuliko mimi. Yaani umaarufu lazima. Na kwenye muziki hivyo hivyo. Utaweza ku maintain, uta maintain. Kwa mfano mimi maintain, mimi nimefungiwa, nimefanya hivi. Nisingekuwa mwanamume kisawa sawa, ningekuwa nimepotea hii miaka miwili. Sasa na Diamond ana maintain umaarufu wake, anatoa nyimbo mpya, anakwenda anapambana, lakini ipo siku umaarufu ule utaisha, aidha kwa sababu za kibinadamu au za kufa. Michael Jackson. You see? Michael Jackson. Na wanasema ndio binadamu maarufu waliopata kuzaliwa karne iliyopita. Kuliko hata wanasiasa kina Mandela, kina Nyerere, kina Kim Il Sung, kina nani, lakini umaarufu ulisha. Mike Tyson ilikuwa dunia inatuamsha ukubongo, tulikuwa tunaamka saa 10 kuangalia ngumi.
Alfajiri.
Unaona?
Lakini sasa hivi Mike Tyson hata aje hapo Dar es Salaam watu hawajui. Juzi nasikia alikuwepo Tanzania. Nani alijua? Kimya kimya yeye.
Hakuna aliyefahamu.
Kwa hiyo maarufu unaisha. Kwa hiyo sisi tuombe tu, wakati mwingine tuna changamoto za umaarufu za watu hawakujui farahani, wanakujudge kutoka na social media, wanakujudge kwa caption zako, wanakujudge kwa utani wako, lakini maisha yetu halisi, mimi ni mtu wa nyumbani, nikitoka kwangu ofisini, nyumbani, kochi langu lile pale, basi sina nyendo, sina baa, sina mahali useme naenda sijui leo kuna klabu. Nikitoka klabu rafiki zangu kanipigia na simu, tukutane sehemu fulani, naenda Element, tunazuga siku moja kwa mwezi mara moja, miezi miwili mara moja. Kwa hiyo mimi ni mtu wa nyumbani, nachezea simu yangu basi. Kwa hiyo ndio maisha yetu halisi haya.
Sawa, tumetawaliwa na ulimwengu wa social media ambao ndio huo ambao unamfanya Haji Manara watu wamuone, yani wote hivyo tunaona kila ambacho unakifanya huko ni social media. Unafikiri chochote ambacho kimetokea kwenye mahusiano yako yaliyopita, social media ilichangia kwa kiasi kikubwa?
Yes. Unajua kuna wanawake anakuja kwako kwa ajili ya fame. Kuna mwanamke anakuja kwako kwa ajili ya pesa. Na kuna mwanamke anakuja kwako kwa ajili ya kutengeneza mahusiano. Hataki pesa. Bahati mbaya sana. Bahati mbaya sana. Kuweza kuidhibiti fame ya social media kwa mtoto wa kike ni ngumu sana. Ikishampata ile, ndio maana kila wakati namkumbusha sana Zai. Zai sitaki apate trending. Sitaki trending, mimi nataka branding. Yaani awe branded. Asiwe mtu ambaye kwa sababu ya matukio. Sasa watu wakati mwingine hawajui, sio kwamba na post vile nini, sitaki kutengeneza trending kwake. Trending inaisha. Trending ni tukio ambalo limefanya hivi hadi baadaye khalas. Lakini ukitengeneza brand inaishi.
Inaishi.
Na mpaka mfano wangu mimi, naambia mimi nisingetengeneza brand, hata hii uliona hii save the date isingeenda, kwa sababu mimi ni brand tayari. Kwa hiyo chochote nitakachoandika, unaweza ukaweka hata bakuli tu la maji kunawia, watu wana comment, wana like, wanaandika na nini, kwa sababu umetengeneza brand. Trending sasa, watu wengi, baadhi ya mahusiano yangu ya nyuma yaligubikwa na trending. Kwa hiyo watu na ukishapata trending ukishaimiss, yani wewe umeandika kwenye social media afu baadaye ile inapotea, unaweza kufanya chochote. Mimi nishawahi kumuona mtu mmoja, sitaki kumtaja jina, lakini nadhani watu watakuwa wamenielewa. Aliwahi kuvua nguo akaonyesha 90% ya mwili wake kwa sababu alijua pale atapata trending. Can you imagine? Yani unakuwa kama na homa hivi ukikosa ile trending. Sasa na mimi nishapashikia hizo changamoto kwamba kuna baadhi ya watu wanazo hizo homa za trending ambazo hazisaidii. Trending huwezi kupata endorsement. Unadhani hao wafanyabiashara hawajui? Ah, hii trending tu. Huyu atapewa endorsement ya muda mfupi basi itaishi.
Itaisha.
Lakini ukitengeneza brand, mimi leo ni balozi wa Azam 2017, sio leo.
Way back.
Balozi wa Asas 2016, sio leo. Kwa sababu nimetengeneza brand yangu. Sikutengeneza trending. Kwa sababu unaona kwa mfano kama Naseeb Abdul ametengeneza brand, Clouds, nini ni brand? Yaani hata ufanye nini, hamuishi kwa sababu ya trending. Unaweza Clouds mkaposti kitu kwenye page yenu kikawa na likes chache kuliko mtu ambaye kwa kipindi hicho ana trend. Lakini huyu sio popular kuliko Clouds. Kwa sababu tu anapata likes na comments za anafanya fanya uchale wakati mwingine kwenye social media.
Anapata umaarufu kwa kipindi kifupi, lakini huwezi kukompea na brand ya Clouds Media. Kwa hiyo unaelewa tofauti. Kwa hiyo mimi najenga brand yangu, najenga brand ya familia taratibu, sio kwa matukio. Tukio hili limeisha, tajenga brand sababu na aim zangu nimezipanga kwa mke wangu na familia yangu, tatimia kwa kutengeneza brand.
Sawa.
Bugatti nafikiri hapo hapo kwenye brand hapo ulitangaza mkeo wewe ndo meneja yake. Wewe ndo meneja yake. Mfano kuna maswali mawili kwenye swali moja. Ili mtu labda anahitaji kufanya tangazo sasa kwa mkeo. Bana, mimi na biashara yangu nataka anipostie mkeo. Ni kiasi gani posti moja? Lakini pia hela ya mkeo Haji, wewe unakula ambayo wewe sasa naitengeneza huko unahusika nayo kivyovyote au ya kwake inabaki kwako?
Juzi nitaka kumtania, lakini nitakwambia bwana, sasa mimi meneja silipwi. Maana naona endorsement zinakuja, nilimtania. Of course mimi siwezi kuhusika na hela ya mke wangu. Hiyo ni yake. Muhimu ni chamtengenezea utaratibu wa kulipa kodi ya serikali. Yaani huwezi kupata hela ambayo hulipii kodi. Hiyo mimi sikubali. Chochote unachokipata lazima serikali ichukue kodi yake.
Cha kwake.
Lakini siwezi kuhangaika naye. Kwa tangazo mimi si na juzi zai kaambia meneja wangu sasa utaniondolea watu. Mimi kidogo nimekuwa niko serious. Niko ni biashara shekhe, niko serious. Yaani uje uniambie bwana nataka tangazo mke wako atupostie kwa 500,000, sitaki shekhe.
Posti moja 500,000.
Si, yani mfano ndo nakupa, sitaki, sikubali.
Yaani kwa mfano ikiletwa 500,000 posti moja aje hapo pia.
Sio, yani issue sio 500,000 wenyewe. Yaani mimi siwezi, yani kwa nini sasa? Kwa nini yani kwa nini ili iwe nini? Si wapo watu wengine riziki hizo. Mimi nataka unipe endorsement, tukae chini tufanye biashara. Inawezekana kuna tangazo la dharura ungetamani akupostie. Ni bora akupostie bure. Kama unadhani tangazo lina faida kwa jamii. Kama la kibiashara, mimi biashara 500,000 nimemwambia juzi, nikamwambia sasa mume wangu utanitondolea matangazo. Nikamwambia hapana, hapana, hapana. Mimi sitaki mtu anakuambia bwana nataka nikualike mje na mkeo kwenye labda mfano labda special appearance. Kiasi gani? Bwana unajua mimi na sheikh. Mimi kwa sababu kuna sehemu naenda bila kupewa hela. Kwa nini sasa unilipe? Ukitaka unilipe manake lazima unilipe hela ya kutosha. Kwa sababu si umeona umuhimu wangu mimi. Kwa hiyo mimi niko makini katika hivyo vitu. Siwezi kukubali mke wangu afanye matangazo. Kwanza atakayeshusha hadhi yake kwa hivi sasa. Lakini la pili, yale cheap vitu cheap cheap cheap. Hapana, hapana, hapana. Mtu anakuja kanunua virangi zake vya kucha, nitangazie. Anatuma 50,000. Hapana, hapana, hapana. Kwa sababu alhamdulillah hicho kiriski hicho sasa bora nimpe mwenyewe kama ana shida. Kwa nini nimwangaishe kwenda kwa social media kumtangazia mtu biashara ambayo mimi ndo maana kuolewa na Haji. Sasa huwezi kuolewa na Haji baadaye unatangaza rangi za kucha kwa shilingi 50,000. Ije rangi za kucha, toa mzigo kweli, tutatangaza.
Sawa, hapo hapo kwenye lifestyle na masuala ya trending, Haji, juzi tumeshuhudia moja video clip ambayo imetrend sana, ni kuonekana ZAYLLISA ana kitumbo, ana kibende. Sasa tukasema watu walikuwa wanajadili hii ilikuwaje, mzee alisema kwamba hajamgusa na kabla ya ndoa, si juzi tu au
Hajamgusa.
Hapana. Wakati mwingine unajua, na hii inamtrain sana. Wakati mwingine tingisha kidogo. Yaani unatingisha kidogo, Pasha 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 pasha.
Washtue.
Unawapasha walimwengu. Kwa hiyo ni picha ya zamani, haihusiani na hana. Kwa hiyo alivyoipost ile, nikaambia hiyo naenda kutingisha hiyo. Kwa hiyo mimi naambia katingishe mji. Kwa hiyo katingisha, mji ukatingisika. Hana ujauzito.
Lakini ulipata hongera nyingi au washikaji zako walikutania sana. Brother, hii vipi?
Walinitania sema shekhe, kwa sababu anajua rafiki zangu wanambia Haji huwa ashiriki zinaa, imekuwaje mimba mbona kubwa? Ndio. Ndio.
Kwa mfano Haji, page ya mkeo upo nayo. Wako wa siku wasema sasa DM zenu nitaenda kuzisoma na posti mmoja mmoja. Page yake unamiliki kama manager.
Unajua mimi sipendi maumivu ya kujitakia. Si kwamba labda yeye atakubali, lakini tendo tu la kuona mtu anamtongoza mkeo ni kujitakia maumivu. Ya kazi gani? Mke unaye, uko naye, ya nini sasa uanze kumpekura we, umpekure huku, umpekure huku? Ndoa gani inadumu kwa kupekurana? Juzi juzi mimi nakupa mfano. Hebu fikiri.
Mke wangu kaambia bana, unaona huyu kamtumia message DM, halo mke wangu.
Mm.
Sasa ilikuwa usiku, nikacheka. Asubuhi sasa nikamwambia hivi ile message jana ilikuwaje? Nikaangalia yule mtu anauza spare Ilala. Sababu kaandika pa anauza spare si za magari si nini, rejeta si nini. Sasa unajua wale lazima waweke na namba zao. Kwa hiyo mimi nikachukua ile namba nikampigia, nikamwambia Sheikh, salamu alaikum. Bwana, mimi nina shida ya compressor ya Harrier. Unazo? Akaambia compressor ninazo. Uko wapi duka lako? Akatajia mpaka na jina, mtaa. Akamwambia sasa mimi naitwa Haji Manara. Kakata simu.
Akajua kimenuka.
Baadaye bwana kaka nitumia message ndefu, samahani bwana, mimi nilikuwa nafanya utani tu. Mke wangu hata ana akili. Sasa huwezi kuzuia watu.
Mm.
Wendawazimu kama wako wengi tu, huwezi kuwazuia.
Mm.
Wewe sasa wajibu wako kuchuja hili la maana, hili sio la maana. Huku mitandaoni kuna watu zimenoki kabisa.
Mm. Mm.
Yaani akili zao fyatu. Kwa hiyo hawa kuna wengine mtu anaunda, unajua siku hizi imeanzishwa utaratibu, sijui TCRA wako wapi. Watu wanaunda sana page fake.
Mm.
Fake page mnaita.
Mm.
Zimekuwa ndio mtamaduni sasa wa Instagram ya Tanzania.
Mm.
Na shida ni kwa sababu TCRA wanachukulia poa. Hawa wanatushambulia sisi watu maarufu. Hawa kuna siku hawa mnaita nini fake page wataanza kushambulia viongozi wakubwa wa nchi hawa.
Yes.
Mm.
Na wapo ambao tayari
Yani hawa lazima itakiwa mmoja atolewe mfano, atolewe kikoa. Ba, pa, pa. Kwa sababu haiwezekani shekhe, mtu anaamka asubuhi anatukana watu tu. Ukiingia kwenye peji ya huku katukana, ukiingia kwa Harmonize katukana, akitoka hapo ukiingia kwa JD katukana, anaachwa. Kwa sababu atukana hivi. Unadhani angekuwa anatukana mamlaka kubwa angekuwa hajapatikana?
tayari
Yaani TCRA kwa teknolojia sasa hivi wanashindwa kugundua watu ambao wanatukana watu kutwa kwenye mitandao. Unadhani wanashindwa?
Wanafahamu, wanaweza.
Lakini kwa sababu tunatukanwa ni sisi mpata mpatae, sawa, wanaona sawa, lakini sio haki. Sababu na sisi ni raia ambao tunalipa kodi, tunaendesha maisha yetu, tunasaidia kusukuma gurudumu la nchi mbele.
Mm.
Kutwa mtu anaamka asubuhi matusi, anakutukana, na wengine wala sio fake page, wengine page zao kabisa, na unaona wanafanya hivyo na wanakaa kimya.
wanafanya hivyo.
Shekhe, Dubai, yani wewe tendo la sio Instagram, ukiwa Dubai basi hata ile WhatsApp yako tumia kwa uangalifu. Ile WhatsApp sio WhatsApp call, kwa sababu Dubai haiendi message. Ukiwa Dubai message unamtumia mtu ukiwa kule, uwe mwangalifu.
Watu wanaimonitor.
Huko Instagram ndio kabisa. Wewe ushaona mtu anakaa Dubai, yuko Dubai anatukana watu. Hao wanatukana watu wote walio Dubai wanavizia wakirudi Tanzania. Kule wanakudaka tu. South Africa sasa hivi wameshafika mbali sana kwenye social media. Hapa sasa social media imekuwa kama ndio sehemu ya matusi ya watu.
Tolea nyongo.
Watu kutolea stress. Watu wana stress ajala. Anadhani kwa kwenda pale kutukana watu zile stress zinaisha. Stress haziishi kwa kutukana watu, stress zinaisha kwa kufanya kazi.
Okay. Haji ni mtoto, Haji ana wazazi wake, lakini Haji ana familia, ni baba wa watoto wengine. Upande wa familia yako, especially kwa watoto ambao naamini wanajifunza vitu vingi sana kutoka kwa baba, na baba ni rafiki yao kwa vile ambavyo tunavyoona. Unachukuaga muda kiasi gani kuwaelekeza kuhusiana na kwamba jamani, maisha ya social media ni hivi, lakini sasa hivi baba ameamua huyu ndo mama, huyu alopita amepita, huyu ndo mama yenu. Huwa unawapa vipi knowledge mpaka waelewe kwamba sasa hivi baba amebadilisha makao, makao mapya ni haya? Wanawezaje kupia kukubaliana na chaguo lako?
Ukiacha hawa wadogo, hawa wakubwa wanajua changamoto walizopitia baba yao
Okay.
na waliniunga mkono. Unajua hata yani huwezi kuona baba yako anafanya jambo fulani alafu ukakaa kimya eti. Waliniunga mkono 110%. Yani kabisa. Kuna mmoja ananiambia huyu mwache. Hafai kuwa mke wako baba. Hafai, hafai, hafai.
Okay. Kwa hiyo wanachangia pia.
Yes, kwa hiyo wao wenyewe unajua shida wa Tanzania hawajui mimi niliopitia. Mimi nimepitia mambo dadangu. Mimi nina moyo.
Na subira. Hawa wanawake siku mfano ndo niamua kusema wengine walionifanyia, nchi nzima itakataa. Itaona hii. Lakini nilikaa kimya, nikakaa kimya, nikasema Mwenyezi Mungu, nipe subira, nipe, naomba tu subira. Lakini nafika mahali nasema enough is enough. Enough is enough.
Okay.
Kwa hiyo watu wanadhani kwamba mimi eti mkuja tu yani nimwache. Mimi yani mimi nimwache mwanamke aliamua mwenyewe bila sababu kweli? Mimi sina akili.
Kuna
Kwa hiyo familia yangu kwa mfano kuhusu Zai nimwambia na nikawapa muda wa kuzungumza naye. Hata mwanangu wa kike yule anasoma nje anapiga simu, anapongeza, na yeye pia anasema nakuombea kwa Mungu Mwenyezi Mungu babangu, mke huyo wa mwisho, anawasiliana na mama yake. Mwanangu wa kiume yuko very close na mama yake, wanawasiliana, wana mambo mengi sana. Mengine hata sasa hivi mimi anamwambia Zai, yanakuja kwangu through kwa Zai. Kwa hiyo utaona na Zai unajua ni mtu wa family.
Ni mtu wa kujali.
Kwa hiyo watoto huwa ukimaliza mahusiano yaliyopita, watoto nao huwa hawaendelei na kuwasiliana na mahusiano yako yaliyopita au
Mama zao.
Ina depend.
unawaruhusu?
Ina depend. Wako katika baadhi yao wanaendelea kuwasiliana.
In a good way. Kwa
Kwa maana si unajua kwa mfano mimi kuna mwanamke nimezaa naye. Sasa unategemea yule si lazima vyovyote atakavyokuwa, yani lazima hata tugombane vipi. Kuna issue ya mtoto pale.
Wadogo zake na ndugu zake.
Wao ni ndugu zake, mimi baba yake. Kwa hiyo kuna vitu haviwezi kuvunjika. Lakini hao wengine ambao mmekaa nao, umeishi nao, imepita wale shehe, yani hainihusu chochote. Kwa hiyo mimi na maisha yangu na
Kuna watu wanasema kaka yetu huwa hapendi kumaliza mambo. Hawa waliopita wamepita, sasa hivi tuna wifi yetu wa taifa Zai. Kwa nini watu wanahisi bado unapenda kuwazungumzia waliopita?
Wewe ushawahi kunisikia lini mimi nazungumzia?
Kwa mfano, inaweza ikatokea kitu mtu akaona aji leo ameamka na fulani na ex wake, aji leo kamwandika ex wake.
Tuanzie hapo.
Yaani unaweza ukaandika kitu pengine kama ulivyosema kuhusiana na social media, pengine ukaandika kitu kuhusiana na labda chochote tu, lakini mtu akakijumlisha na kilichopita akakutibua akaandika.
Sasa
Kuna namna ambavyo utamani kabisa watu waendelee kukuhusisha na mahusiano yaliyopita.
yani mimi jamani, mimi si niseme kitu gani? Hivi mimi nawezaje kumtamani mtu ambaye nimemwacha mwenyewe? Kwa sababu talaka natoa mimi. Yaani mimi ni unajua wenyewe wanaipenda. Tunasema watu wanapenda trending. Utasikia anasema mimi nasikia na lini nishakutaja kokote, yani hata kwa bahati mbaya. Last bahati nzuri sio tulikuwa tunaenda The Dome. Na mimi mke wangu simu zangu anashika, sio? Anaambia aje angalie. Mtu unatuma message alafu unaanzia kwani Zai ya kutoshi. Can you imagine? Yaani unajua manake ili ionekane mimi nilitangulia kumwandikia kitu. Alafu yeye anawahi kwenda kuandika Instagram, anaziposti kwenye status. Sasa mimi nakuandikia, kwa nini usiposti na ile message ya kwanza? Yaani mimi nikuandikia, bahati simu alikuwa na mke wangu. Akaiona yeye ile, yaani Mungu fundi sana. Yaani ile message anatuma simu anaozai DM. Akaambiwa vipi una nani? Kwa hiyo alitengeneza mazingira, maana hata Zai asingenielewa kwamba mimi nimemtumia message sasa ndo ananijibu kwani Zai wakati yeye ndo watu hao wako very smart.
Kabisa.
Nakwambia watu wanatafuta trending tu, hamna chochote bibi. Sijawahi kwa sababu namzungumzia nini mimi na mwanamke wa Zai? Namzungumzia kweli Zai. Zai ninafaa kumzungumzia mwanamke mwingine wa nyuma. Tapata dhambi, taandikiwa dhambi. Napata kila kitu, nakula vizuri, nanenepeshwa, naogeshwa, nasingwa. Mwanamke ana kauli nzuri, hapandishi sauti, nikahangaishwe na wanawake wa trending kweli. Yeye mwenyewe ndo anatengeneza kama as if mimi namzungumzia. Kwa mfano hapo umeniuliza, umeona wanakikata hichi kipande kwamba anamzungumzia, hawa angalii hilo swali. Na hii mwe very smart, hasa nyinyi ma TV makubwa. Yaani msifanye hizi, kwa mfano hapa mkikata kipande cha swali langu, cha jibu langu bila swali lako itaonekana mimi namzungumzia.
Namzungumzia, yeah.
Kwa hiyo muwe very smart. Wakati mwingine mnatuletea matatizo. Hapa umeniuliza swali, nimeonyesha kabisa sitaki kulijibu, simtaki kumzungumzia, lakini kitachukuliwa hicho kipande. Kitawekwa as if mimi ndo namzungumzia. Mimi siwezi kumzungumzia mtu, nina bonge la mwanamke huko ndani.
Nafanyaje kumzungumzia mwanamke mwingine na mwanamke kisawasawa? Kamzungumzie omba Mungu, sifanyi kazi hizo mimi.
Sawa. Haji, labda sasa tukitoka huko ambapo nadhani tumezungumza kwa muda mrefu sana kuhusiana na lifestyle na vitu kama hivyo. Nafikiri tuje kwenye upande wa pili ambapo ni maisha yako ya kisiasa. Sababu Haji umewahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi mkoa wa Dar es Salaam kupitia CCM, na umekuwa ukitoa maoni yako kadhaa kuhusiana na mambo ya kisiasa ukizungumzia marais. Kulikuwa na issue kubwa sana kati yako na katibu wa CCM wa itikadi na uenezi hivi sasa wa CCM Paul Makonda. Alipoteuliwa tu watu wengi wakawa wanakutag, wanakutag, wanakutag. Wewe ni mwanachama wa CCM na yule ni kiongozi wako. Kuna namna wote mmeshawahi kuzungumza na Makonda baada ya kuteuliwa, ama kuna namna ambavyo mmemaliza watu walizoona kama ni tofauti kati yenu?
Mimi kwanza sina tofauti yote. Mimi tofauti yangu mimi ni mtu kama nilivyoanza, mimi mtu amesimama. Mimi sionewi, sidhulumiwi. Yaani mimi ni mpiganaji wa nafsi yangu. Na nikionewa nitasema, sina shida naye yote. Lakini ndio maana saa mengine nyie acheni.
Okay.
Yule kisha kuwa kiongozi wetu, tuyaache, tuhifadhiane.
Yapite.
Tuhifadhiane. Hawayajui. Sisi hawa Tanzania hawajui tunapi. Sheikh, mimi nishakaa Central Police. Yani ni
Mtihani.
mitihani tuiache, tusizungumzie, lakini hamyajui. Iko wakati wake sahihi.
Okay.
Mwenyezi Mungu atafungua tulioyapitia sisi.
Na pia hapo hapo watu wengi walikuwa wanataja Haji labda ana ndoto siku moja ya kuwa mbunge, na Ilala imekuwa ikitajwa tajwa sana Haji, jimbo la Ilala.
Mimi Ilala kama siku Zungu akisema agombee, Mheshimiwa Zungu, nitaenda kugombea. Lakini kugombea na kakaangu ni utovu wa nidhamu na sio maadili. Yule ni mzee wangu, kakaangu, rafiki yangu, mwenzangu sana. Kwa kipi? Yaani kwa nini lazima ni siku moja niwe mbunge? Lakini akisema siku bwana nimemaliza, njoo ugombee, asubuhi naenda kuchukua jimbo ile.
Unaenda zako pale.
Asubuhi, yani uchaguzi unafanyika saa asubuhi saa 10 nakabidhiwa. Lakini siwezi kwenda kushindana na mtu wangu, sio adabu, sio ujanja.
Okay.
Bora kama akashindana na watu wengine, sio mimi eti nikajaze fomu kabisa naenda kushindana na Zungu.
Naenda kushindana na kakaangu.
Hapana, hapana. Maadili, utu, umjini wetu Dar es Salaam hauniruhusu. Yaani kuna mtu mwache, kwani lazima mimi niwe mbunge?
Okay.
Na kama lazima niwe mbunge, sinaweza nikaenda jimbo lingine. Akigombea 2025 sigombei. Asipogombea na akanambia agombee, nachukua fomu na nashinda.
Okay.
Yaani akigombea sigombei hata kwa bahati mbaya kakaangu.
Ilala hiyo.
Asipogombea nachukua fomu, uchaguzi kama asubuhi saa 11 jioni mnaweza kura za maoni, mimi mbunge mteule, nasubiri vikao vinipitishe. Lakini siwezi kwenda kushindana na kakaangu, siwezi kwenda kushindana na mzee wangu. Ni haramu kwangu mimi, maadili ya familia yangu na yeye familia yake tulivyoshibana ni utovu mkubwa wa nidhamu. Wacha akashindana na watu wengine, sio mimi.
Leo kwenye Central tukasema hapana, tunapoenda kwa Bugatti hatuwezi tukaenda kinyonge. Wanasema mziki pia huwa unalainisha chakula pale, mziki lazima ulainishe, lakini pia familia mpya pia lazima waimbiwe pia. Leo tuko na Bruce Africa ambaye amesema hapana, kwenye dina la Bugatti lazima nikamsaidie kakaangu pia, tukutane pamoja niweze kumwimbia pia shemeji yangu. Bruce, karibu sana. Najua hii ni surprise kwa ajili ya Bugatti pamoja na familia yake, then tutaendelea na kaka yetu.
Ala, mambo mazuri basi.
Karibu sana Bruce Africa.
Baby, yeah, baby. Bruce Africa on this again, yeah. Imenifika kwako, inanibidi niseme, ndipo nipone. Say, pale ulipo baby, nipe location nisoge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitume video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho yako taka, video calls hata muda ukipata, nitafurahi nikikuona mwana dada. You're my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. You're my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear.
Wakati huo shemeji akiweka sawa.
I miss you.
Na mimi tayari nishamaliza.
Wanyonge vijana, sio wanyonge.
Yeah.
Tayari?
Nakumisi vibaya damn.
Break.
Wakati huo shemeji akiweka sawa pale.
I miss you baby, na nakumisi vibaya damn, damn.
Kitabu sio mnyonge mdogo wangu. Naam. Azizi Kindamba, Azizi Kindamba.
Say, utani utani wako unanijaza unitosha, fanya rudi mpaka unanitesa baby, wako kwangu unanitosha.
Bana, tuko kwa Bugatti Mbezi, Dar es Salaam. Tupo nyumbani kwake, watu zaidi ya 50 hapa. Wameingia na wametosha.
Baby, do you miss me? I mean me, baby, you can miss it daily, yeah. Daily, daily, I'm so crazy.
Baby,
For love, I'm crazy. Baby, I can miss it daily, yeah.
baby,
Daily, daily, you're my angel,
my
Joe my queen.
my queen. Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear. Unaonipa mimi sikinai.
Namuona Ziza.
You're my angel, my queen.
Hii ni Central Clouds TV.
Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear.
Moja kwa moja kutoka kwa Bugatti Manara.
Say I miss you.
Wapi Marcel Kitabu?
Yeah. Nakumisi vibaya,
nakumisi
Ninapozungumza sebule ina watu wa zaidi ya 50 humu ndani.
ni break hiyo.
I miss you baby.
Wametosha. Ni tofauti, hii ndio tofauti ya sebule ya Kitabu na Manara.
Nah, nakumisi vibaya baby.
Watu 50 humu ndani.
Nah, nakumisi vibaya.
Sawa sawa sawa. Bruce Africa, karibu sana, karibu sana. Tumefurahi kujumuika pamoja na wewe kwa sababu Bruce ametupeleka.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Unataka kutunza?
Si ndio mila zetu.
Jamani. Eli Bugatti anatunza, piga basi utunzo tena.
Thank you so much.
Haya, asante sana.
Karibu sana na tunaenda break, tutakaporejea tutaendelea pia na story na Bugatti ambaye ndio mwenyeji wetu.
Thank you so much. Yeah. Thanks. Younger than you love. Now I sing alone, baby, I'm my love.
Jamani, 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 jamani. Bruce Africa, asante sana.
Yeah.
Naamini mama mwenye nyumba amefurahi kule.
Thank you so much. Yeah.
Si ndio kaka?
Sana.
Kafurahi?
Sana.
Safi. Hii ilikuwa ni surprise yetu kwenu.
Yeah.
Tunajua maisha mazuri pia bado ndoa yetu bado changa, lakini tukisikiza pia mziki mzuri nao endelea kutufanya tunafurahia. Sasa jamani.
Ndoa haijatimiza bado wiki.
Watu wanahesabu na
Wiki, yes.
Wiki bado eh?
kuhesabu jamani.
Wiki ndio sasa hivi yani.
Umeshtukiza alafu ile Bugatti, yaani watu wanaona picha tu. Pop. Mimi ulinialika tu kule, sasa kwenye ndoa naona kama niliachwa.
Ndoa nilifanya kidogo, sikuifanya kubwa
Familia.
Sawa.
familia. Lakini tutafanya sherehe, tutawalika inshallah.
Insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Sawa, sisi tunaomba mwongozo wako.
Jamani, karibuni sana.
Thank you so much.
Pate kidogo msosi. Zai, wakaribishe wageni. Leo na wageni wengi.
Ngoja kwanza naruhusiwa kumsalimia wifi yangu.
Haina shida, haina shida.
Haya. Asalamu alaykum mama mwenye nyumba. Kwema? Asante. Leo mashemeji zako wametoka huko, wamesema tangu asubuhi hawajala.
Ndio.
Yeah, thank you so much.
Wanasema leo kaka mkubwa alisema msile.
Shemeji, naomba nishikie hii nani mic.
Kwa kwenye kona tunazungumza pia, tunapiga story.
Tunapiga story.
Kaka mkaka.
Tunaendelea, tunaendelea.
Njoni mnawe.
Kunao eh? Sawa.
Ulikuwa mnasemaje?
Tulikuwa mimi naomba niseme kwa sababu nyinyi najua yani hapo hamna hata anayenielewa sasa hivi. Tunakushukuru sana kwa kusikiliza alichokwambia kaka yetu na kutuandalia dina, asante. Lakini mimi natamani kujua leo kaka amesema tusikuchoshe, usiongee kabisa na mimi namuelewa kabisa. Lakini naomba nijue kitu kimoja. Kitu gani ambacho kaka yetu anapenda kwenye upande wa chakula? Ambacho anasema hiki ni special, yani hata kuamsha saa 9 usiku anamunacho utanyanyuka umpikie.
Anapenda wali sana.
Hivi Farhani ukimpa wifi yangu Mike unakuwaje?
Ndio nataka nimpe.
Anapenda kitu gani?
Anapenda wali.
Wali as pilau au wali mweupe?
Pilau, wali mweupe.
Okay.
Mimi mtu wa mchele. Ugali na ula kwa hamu.
Safi. Oh, ugali wa hamu. Sawa sawa. Basi sawa. Sisi tunashukuru sana kwa mapokezi haya. Siku nyingine tutakuja kwa ajili yako peke yako. Leo ilikuwa ni zamu ya kaka yetu.
Karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Basi mnawe njoni mle.
So kwamba unatazama, tumekuja na kaka ametukaribisha kwenye Central, ni muda wa dina.
Karibuni sana. Mimi nitakula baadaye, ngoja wale wageni.
Lakini Bruce pia karibu ushiriki mezani.
Ndio nao.
Kwani
Bugatti brother yangu ungeketi tu pale.
Karibu keti.
hapa wakati huu
Pale kaka ili wakuone.
Bruce pia karibu.
Pale ili uonekane.
Haya basi ngoja nawe.
Kae pale.
Kwani wifi pia si una kiti chako pembeni na kaka?
Wakati wewe Ziza unaendelea naenda kunawa kidogo.
Sawa.
Karibuni bwana.
Leo timu ni kubwa sana behind pia, lakini yote ni kwa sababu ya mwaliko huu ambao tumeupata. Central siku zote tumezoea inafanyika studio, lakini leo tumekuja nyumbani kwa Bugatti. Na hiyo yote nimesema bana, mimi muda wa kuanza kutoka toka bado. Kwa hiyo mje nyumbani tufurahie pamoja dina. Kwa hiyo karibuni tufurahi, wakati wote tuendelea kupiga story na kaka yetu Haji Manara, na yaliyobaki pia tutayafahamu hapa hapa kwenye Central ya Clouds TV.
Ziza, karibu sana. Ah, yule ampa mic Ali.
Hivi hali kwamba leo ndo hataki tena kuongea.
Eh?
Sijali sasa nyie mmeshamaliza hapo kila kitu.
Na
Farani ulikuwa unasema una ulipoishia.
hapa nafikiri tuko vizuri sana.
Hiyo yangu. Eh? Hapa tutamaliza wapi?
Karibu.
Hapa tuko vizuri sana hapa nafikiri.
Okay.
Wali unachambuka kabisa, safi. Hapa safi. Bugatti, mechi Yanga imeishaje kaka mkubwa? Maana
Bwana ndio hiyo sasa, sijui imeishaje, maana yake ni imenibana, sijajua na sijaingia kwenye mitandao. Ngapi ngapi meisha? 5-1.
5-1.
Afu ya pili walipata goli. Na huko Mali vipi? Bado hujaisha.
Sasa umeona hapo Bugatti hapo mechi hujatazama. Lakini ukiingia Insta
Eh? Mali.
Asante, asante. Nasubiri Ali kwanza maana
Ali ananao eh?
Eh?
Ali asije akafuatisha jina lake.
Ah. Njoni mtule, njoni.
Ziza keti hapa.
Nasubiri Bruce afike. Ujue sisi tukija tunakuwa mawifi huwa tunasaidia wifi zetu. Kwa hiyo wageni
Arisi Manyama.
Ah, wewe una nani?
wengine anzeni kwanza.
Shikia kwanza imamu.
Allahu akbar. Thank you.
Sawa.
Kweli kile ambacho kwa tunaambiwa na Bwana Bugatti kwamba ZAYLLISA ni mkarimu kwenye familia, unapata hiyo experience. Sasa hivi tumekuja tu leo.
Mimi principle yangu mtu utoki ndani bila kula.
Lazima upate utie baraka tunasema.
Unaleta baraka, unaleta.
Hivi kuna uwiano gani kwa Afrika, yani tuna huo utaratibu kwamba unapoenda kwenye sehemu ya nyumba tia baraka kidogo. Hivi ukila kweli kuna baraka unaweka?
Mtu akila kwako anakuachia mavumba yake, baraka, kuachia neema zake. Na Mungu anakufungulia.
Sawa, kati ya vitu ambavyo Haji kiuhalisia kwenye maisha vipo, watu kuna baadhi wanaamini sana kwenye masuala ya ushirikina, uchawi. Wewe vipi, unaamini kwenye kwamba uchawi upo, yani huo ushirikina upo, kwamba mimi mambo yangu haiwezi yakaenda mpaka kidogo kuna vitu nivifanye kidogo, hususan wewe ni mtu wa mpira, kwenye mpira huwa tunavishuhudia kwamba sijui watu wameenda uwanjani, moto umewaka. Experience yao maisha yakoje?
Imani, hawa watu wanaamini. Kwanza uchawi upo.
Okay.
Tunakubaliana kwa sababu umeandikwa katika vitabu. Upo uganga, upo uchawi, upo. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu anatuomba tu, tunapoomba dua tunaomba nusura ya uchawi. Kuushiriki ndio tatizo.
Okay.
Ukiona mtu anashiriki mambo ya uchawi, niko ni mpira huko ushagombana sana viongozi wenzangu. Sorry, sio viongozi, level za wanachama hizi. Kupigia tawi fulani nataka bwana tuchangie 500,000, kuna mechi ya Simba na Yanga. Stoi. Wananijua sasa hivi hata wanaambia. Toka nilipokuwa niko Simba mimi sishiriki mambo. Siamini kwenye mpira katika ndumba, sio? Naamini uchawi upo lakini siamini. Sio kila mtu na imani yake. Siwazuii watu wafanye. Siwazuii. Na wakati mwingine inabidi uchangie kwa sababu unajua mambo ya mpira wakati fulani inabidi ubalance kidogo na nini na nini, ha. Lakini watu sasa wanaamini sana uchawi Tanzania. Sasa hivi vijana wadogo wadogo wanachale shekhe, ukiwaona Allahu Akbar.
Unasema namna gani? Lakini kwa sababu ya na kwenye timu za mpira unakuta kuna wakati wachezaji wanapitia kipindi kigumu kwa sababu tu wameambiwa labda fanyeni hivi hivyo vitu, kiuhalisia vipo, labda msilale mkimaliza kufanya mazoezi.
Zamani sasa hivi dunia imebadilika. Zamani mchezaji gani sasa hivi unaweza kuambia mbaki kijinga? Huwezi, labda wachezaji wa zamani huko miaka ya nyuma. Sasa hivi hamna mambo hayo. Huwezi, uchawi unaishi huko kwa nje ya kambi, lakini ndani ya kempo labda timu nyingine Simba na Yanga level hizo washavuka. Mimi zote najua yani hamna. Mimi sijawahi kukutana na hizo level. Simba wala Yanga sijawahi kukutana nazo.
Sawa.
Labda miaka zamani huko.
Haji, kati ya kitu ambacho leo hii kwenye digital naona comment za watu wengi, watu wanasema kwa nini Haji Manara kwa level aliyofikia Asiwe ni mtu ambaye ana kasri lake. Ama ameamua kuchukua kiwanja ama wapi ametengeneza kasri lake moja kubwa.
Unajua nikwambie kitu kimoja, mimi muoga sana ku expose maisha yangu ya nilicho nacho kwenye social media. Yaani naogopa kweli hasad. Na sitafanya. Wataona hivi. Ndio nakwambia waachie familia yangu wakijua na maisha yangu wakiwa watu wangu wa karibu nilicho nacho mimi. Mimi nianze ku expose kwa sababu kwanza ndio uhalisia. Kwani kuna dhambi kwa kwenye apartment? Ni tajiri lani, mimi mwajiriwa ujua Yanga.
Hapana, hapana, hapana. Kwanza huko bichi hapa, ukitoka tu upepo.
Eh? Mimi mwajiriwa Yanga, mimi sijawahi kusema mimi tajiri. Mimi naishi life standard ambayo watu wengi hawaiwezi kwa sababu hawajipangii. Mimi sio tajiri kabisa.
Okay.
Unaona hivi ninavyokula. Kesho nikiamua naenda zangu Italy nakata tiketi kwa sababu nishapanga, sio kama nakurupuka.
Ni vitu ambavyo vipo kwenye plan.
Sasa hawa Watanzania wakiona unaishi hivi kidogo ndio ile anaogopa, jamaa tajiri anakaa, kumbe anakaa kwenye apartment. Kwanza watu wote wanakaa kwenye apartment. Yaani hawa unaona 99% wanakaa kwenye apartment. Sasa kukaa kwenye apartment ni dhambi.
Na unakuta wana nyumba zao wamepangisha huko labda
Na ndio watu wengi tunavyofanya sasa, hatuwezi kila mtu aka explore. Unataka na mimi nikafanya kama Mwijaku Sheikh? Hapana, hapana. Kila mtu
123 billion.
siwezi. Kila mtu na staili yake. Yaani kila mtu na sio kwamba alofanya ni staili mbaya, lakini kila mtu na staili yake. Mi yako mambo ya kutangaza, ukatangaze neema zako shekhe kwa hao Waswahili.
Okay.
Hujatangaza ndio hivyo chuki kama hizo.
Ukitangaza itakuwa.
Utangaze, sitakuwa hatari. Unaweza taka jana nimeona mmoja anasema huyu anauza unga wa. Can you imagine? Kwenye comment kabisa. Sio kwa post. Haya nikatangaza, si nitaletea watu anti drugs watakuwa washinda hapo, wanazunguka nyumba na sitangaze nilicho nacho, kama sina mimi, kama ninacho sina.
Oh, yes.
Alhamdulillah naishi maisha yangu mwenyewe. Simuigizii mtu wala sifanyi drama. Umeona kuna yule mdada mwendawazimu, wewe unaishi kwenye hapa.
Sawa.
Jinga kabisa wewe. Unakaa kila siku Haji tu. Hapo dakika mbili mnaandika Haji sio mkubwa. Haji ana chochote, Haji sio.
Ukubwa wake unaonekana.
Lakini dakika mbili hakuna jambo langu bila mliandike. Bila mimi hakuna likes, hakuna comments. Hapa kwa dakika 5 nakwambia hana lolote, sio chochote yule. Sasa kama sio chochote kwa unaniposti. Sio chochote kwa unaandika mambo yangu. Mimi sio kitu eh.
Ni rafiki yako?
Simjui mimi nitakuwaje na rafiki mwendawazimu shekhe. Siwezi kuwa na rafiki kama ule. Rafiki yangu hawezi kunitukana kila wakati bila sababu. Unatukana familia yangu, unatukana watoto wangu, unatukana mke wangu. Sio ustaarabu. Lakini namwachia tu kwa sababu nina haraka, unadhani mimi nina haraka na watu kama iko siku tu. Iko siku sio na jina, Allahu karimu ataidhini. Wewe unasema kila siku huu sio mkubwa. Tena hii chukueni. Huu sio mkubwa, hana lolote. Hafanyi jambo lolote. Sasa sio mkubwa, mbona unaniposti every day? Huwezi kukaa siku moja bila mimi. Maana mimi ndo nakupa comments, mimi ndo nakupa likes. Niache na udogo wangu basi, wataniandika wadogo wenzangu. Yaani wewe mtu anawezaje akawa sio mkubwa alafu yani ukae siku moja, haipiti siku hii. Haipiti. Na wakati mwingine anaibua hata za zamani anachukua ili mradi tu achafue watu. Lakini mimi nachafuka kwa Instagram. Mimi Instagram inanipenda, inanipepea, inanijali, inanilinda, inanipa fedha.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasikia kwamba hauwezi ukafani, hususan kama unataka utoboe kwenye issue ya masuala ya michezo, uwe mkubwa, lazima uchague upande alafu upige, uamue kuupiga. Kama ni Manara unampiga kweli kweli, anavyokujibu ndo unapata.
Ndio. Yaani kwa mfano sasa, kwa mfano kama yule anataka mimi nimjibu pale kwenye comments, likes ziongezeke. Juzi kaenda kwa comments kwangu. Wewe unawezaje kuna comment kwenye page ya mtu unayemtukana? Yaani unawezaje? Unapata wapi hiyo nguvu? Sasa pale tegemea nini? Likes ziongezeke kwake, watu wa comment chini, nikana kaidelete ile message. Uwezi, kwa nini ufanye hivyo? Yaani wewe dakika mbili unamtukana mtu, dakika tatu unaenda kwenye page yake unajikomentisha. Unajichekesha nini? Yaani unafanya uchale. Sasa anahangaisha hawa watu ambao maskini ya Mungu maisha yao ya drama drama, maisha yao feki, wana matukio, mimi sina. Na ndio sasa hivi ndio kabisa hawezi kunipata, niko na zai, sipatikani hata kwa bahati mbaya. Kwanza nakaa mbali ya kamera, kiacha nini? Huwezi kufanya hivi kwa sababu kama unataka kuwa mkubwa pambana. Hawa naona mimi wengi hapa katikati, na mimi zamani nilikuwa kidogo na akili ile, acha nimjibu, kumbe ndo nimewapa kiki. Wengi nimewatoa hasa huko kwenye mpira ndio kabisa, wengi sana walikuwa hata watu hawajui.
Kabisa. Unawapeleka mjini.
Nayo unawapeleka mjini, bahati nzuri hao washajiona nao. Wanaandika kule, huyu sio mimi sio mkubwa, nimekubali. Mimi sijawahi kusema mimi mkubwa kwanza.
Lakini sasa kama sio mkubwa, kwa nini mnaniandika? Acheni na udogo wangu. Niko na kina wadogo zangu hapa, kina Farani, kina Aziza, kina Ali, hawa ndo wadogo zangu tuko hapa, ambao wanajua kwamba mimi sio mkubwa, mimi mdogo mwenzao. Nyie mliobaki na ukubwa mnaenda kusema hainihusu mimi.
Hii lifestyle ambayo unaishi kwa familia yako, kwa maana ya watoto wako ambao na wao nafikiri si wengi ambao wanawafahamu sana, haujaamua pia kuya expose maisha ya watoto wako sana. Unatamani siku moja na wao wapitie haya ambayo unapitia, kwa maana
Sitaki. Na mwanangu namwambia, yani hata hii nimemposti hapa katikati mwanangu kwa sababu amefaulu form 4. Ndio hayo nasema mimi sipendi maisha yangu ya nilicho nacho, watoto wangu, mali yangu, sipendi ku. Hasadi kubwa iko katika maeneo mawili, watoto na mali.
Oh, yes.
Kuna fitna kubwa iko katika maeneo mawili, watoto na mali.
Na mali
Expose kila kitu chako, lakini usiwanadi watoto wako kwenye mitandao. Ikibidi wana birthday, Fatma juzi kwa birthday yake, sawa. Mmetoka mara moja moja outing kwa mwezi mara moja, sawa. Mtoto wako kafaulu mtihani, sawa. Mtoto wako birthday yake, sawa. Mtoto wako karudi safari, soma nje. Lakini kwa nani inakuwa inaita hasadi. Sasa hawa wanataka kila mtu expose maisha, mimi nina mali na jumba hili na watoto hawa, mtoto wangu afanye hiki. Hapana, sifanyi kazi hizo mimi. Kwani maisha yangu peke yake si story? Kwani nyinyi maisha, mimi maisha yangu yanahitaji mali zangu, watoto wangu. Mimi mwenyewe ni content, nikikaa tu hapa ni content, naweza nikakaa tu na juisi hapo ndo kanipiga picha akaandika. Kwa nini nitangaze mali zangu? Eh? Na kwa nini nitangaze watoto wangu, ni wanadi watoto wangu?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo
Haji, umekuwa na mwanafamilia wa football kwa muda mrefu sana. Watu wengi wamekufahamu kupitia mpira wa miguu. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia Haji afunguliwe, Haji afunguliwe, wamekuwa wakikuombea baadhi ya watu kwamba ufunguliwe uweze kurejea kwenye kazi yako. Pengine ikatokea siku Haji sasa ikatokea umemaliza kifungo au TFF wamesamehe, wamekufungulia tu, tayari Young Africans kuna mtu ambaye yupo kwenye nafasi yako ambaye sasa hivi anaendelea kufanya kazi. Unajiona kama Haji ambaye utahitaji tena kuendelea kufanya kazi ile, au tayari sasa ushatoka huko, ushatengeneza msingi na utafurahi kufanya kazi nyingine tofauti na usemaji wa club?
Subiri muda utakapofika. Hivi ni mapema sana. Nitaangalia muda na mahitaji ya wakati ule.
Lakini pia kwenye hii mambo ya spokesman umeweza kutengeneza kitu, lakini kuna wakati umekuwa ukipost sana ku criticize kwamba vijana hatufanyi hivi, wanatakiwa mfanye hivi, afanye hivi, wanatakiwa mfanye hivi. Unaiona game iko mahala sahihi kwa hivi sasa baada ya kuzungumza zungumza kwa hivi kati, ama unaona bado kuna kitu ambacho kina miss kutoka kwa vijana ambao wanafuata njia zako?
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza hao wanafanya vizuri wote, timu zote, Azam, Yanga, Simba, wote vijana wanafanya vizuri. Nadhani kuna Watanzania kuna kitu wakati mwingine mpaka mimi napata hasira. Sijui wanakuwa na shida gani. Huwezi kuamini Simba na Yanga zimecheza mechi nyingi sana kubwa hapa katikati, lakini zimeshindwa katika level ya kujaza kwa 100%. Sio kwamba vijana wafanye kazi nzuri, wanafanya kazi nzuri sana. Nadhani changamoto kubwa iliyopo ujumbe wa hawa watu. Watu wetu wana message fulani wanaitamani kuisikia. Nimefurahi kuona ile mechi ya Simba Super Cup, ingawa haikuwa kwa 100% kwa ukubwa ule. Fainali yetu nadhani fainali au nusu fainali haikuwa kwa asilimia kubwa ile ya Confederation. Sasa hawa wana ujumbe wao. Nikaa hapa nikiangalia mpira, nikishaona mechi kubwa afu watu hawajai, naumia. Yaani hapo ndo nawachukia watu kwa sababu naona kabisa kuna kitu ningekifanya hapa au ningekisema hapa. Yaani naona kabisa wale Yanga naonewa hapa, sio mimi tu, au mpira unaonewa. Sisemi bila mimi haifanyiki, sitafsirike hivyo, lakini najua mimi ningepita ningesema nini ili watu zaidi wazidi kuhamasika. Sababu mimi najua uzuri wa watu wa mpira wa Tanzania nawajua. Nimeuishe.
Farani. Yaani mimi mpira nimeuishi kabisa, nimeuishi, yani naujua, yani mpira wa kibongo naujua vizuri sana, najua mahitaji ya watu. Mimi kwa mfano, mimi siamini kabisa katika kuwafata watu kwenye vijiwe vyao. Mimi siamini. Ili waje mpirani uwafate, siamini. Kwa nini siamini? Tunaowafata siku zote wapo pale pale. Tandika sokoni hakuna watu. Utaenda siku Tandika hamna watu mchana.
Wapo.
Utaenda Manzese pale kwenye wanapouza mitumba hakuna watu. Feri utakosa watu. Wewe wale watu wapo, wale hawaendi, sio waendaji mpirani. Yaani wale sio waendaji kabisa, completely sio waendaji mpirani. Hivi mimi niende kwa mfano stendi ya mabasi Mbezi. Jamani kesho mechi msikose. Wale nani anakuambia wanashughulika na mpira wale? Kwa hiyo hapo ndio tunapokosea sisi. Yaani wale unaowafuata kwa sababu kama labda unataka kuonyesha tu kwamba tumejaza watu, wametupokea watu wengi. Kwa mfano mimi sasa hivi nitoke hapa. Yuko msanii mmoja anafanyaga vibweka hivyo, anatoka hapa na gari, unaenda mpaka stendi pale Ubungo Mbezi, unashuka. Unajifaka unakata tiketi. Watu watakujalia content, watu wako wanakupiga picha pale Manara TV, Manara na watu kweli, angalia watu walivyomjalia. Mbezi watakosa kunishangaa nikienda pale.
Lazima.
Kwa hiyo kuna vitu nadhani tungevifanya vizuri zaidi kuliko ambavyo hivyo vilivyokuwa vinafanyika. Mimi sijawahi kufanya hilo jambo. Na sijawahi kukosa watu. Na ili ufanikiwe, Mzee Kikwete alikuwa na msemo wake alivyochaguliwa kuwa rais. Siwezi kubadilisha kila kitu cha Mkapa. Yaani nitaenda na biti yake ile ile, nitaongeza vitu vya ziada. Lakini hasa katika maeneo aliyofanikiwa Mkapa, mimi siwezi kubadilisha. Yaani kabadilishe. Na Mama Samia umeona alichokifanya. Miradi aliyoacha Marehemu Magufuli hakusema hii bana, kwa sababu ni miradi yenye maana.
Kwamba tuachane nayo.
Hatuachane nayo, uwezi shehe, uwezi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo. So far wanafanya vizuri, wanaweza kufanya press nzuri, wanaongea kwa mtiririko mzuri, wanaeleweka. Inawezekana watu labda walishazoea sana ile sauti yangu, kwa hiyo chochote kikifanyika kingine wanaona, unajua hiyo kibinadamu ambayo ni mazoea. Lakini swala kwamba mimi narudi au sirudi kwenye mpira, mimi mpira ni maisha yangu, kwa hiyo siwezi kuacha.
Okay.
Mimi nitaachana mpira pale siku ambayo Israeli itakuja control au ni sina nguvu.
Sawa. Imetokea sababu umekuwa ni mtu ambaye pia unafuatilia soka la kidunia kote kote, Haji. Kumekuwa na trend ya mpira ama fashion ya mpira kila nchi duniani. Ukitaja hii nchi kuna star wa nchi hiyo, yani icon wa awe hai awe amekufa. Ukitaja Brazil ni Pele, ukitaja sijui Hispania, they have their legend ambaye huyu ndo icon ya mpira wetu. Kumekuwa bado na hili swali gumu sana, nani legend wa soka la
Sunday Manara 100%. 100%. Wala hakuna, hatuhitaji ubishi.
Haipingwi.
Yani wala yani hamna legend yote kama sasa. Kwanza ndo professional wa kwanza kucheza nje Ulaya, wa kwanza. Mambo aliyofanya kwenye mpira, yani ni Sunday na Kasim tu. Wengine wote wanafuata.
Imekuwa ikizungumzwa kwamba kuna daraja ambalo watu wanamweka, ukiweka mjadala wa Sunday Manara watu wanamweka pia Mbwana Samatta. Ni sahihi kumweka katika eneo hilo?
Ngoja nikwambie. Unajua Mbwana ni legend. Unajua legend sio mpaka awe ameacha mpira. Lakini kumfanisha na Sunday ni dhambi. Yeye mwenyewe hawezi kukubali Mbwana. Yeye mwenyewe, kwa sababu unajua baba yake ni rafiki mkubwa sana na mzee. Kwa hiyo anamjua vizuri mzee papa. Yaani atakuwa kamhadithia vitu vingi kuhusu Sunday. Yeye Mbwana ukimwambia mnaweza mkagombana kabisa mkawa msemo. Nadhani fanyeni utafiti. Unajua kwa mfano kama watu vijana kama kina Shafi hivi, Shafi Edo, na hiyo Farani ichukueni sana. Fanyeni sana utafiti. Shafi wakati anaanza uandishi alikuwa anazunguka huko huko kwa kina Kibadeni, si wapi, kina Sunday Manara huko kote huko, anafanya anauliza mambo ya nyuma ambapo yeye alikuwa hajaanza ilimsaidia kupata knowledge yaliyotokea huko nyuma. Na sisi tulifanya hivyo hivyo.
Yaani tulifanya hivyo, unauliza watu bwana hiki ilikuwaje? Mimi babangu sijamfaidi, sijamuona. Lakini siku moja yule Magori wa Simba, muulize yule, aliwahi kuniambia mimi babako nimemuona. Unamuona Okocha yule? Baba ananiambia unamuona ule Okocha? Babako yule Okocha mwezi. Unamuona yule unafanya vile Okocha? Ananiambia sana alivyokuwa anafanya yule kwanza yeye anachomzidi anasema Okocha anafanya lakini hana speed, yule anakwenda naye ile ile anafanya vile vile. Sasa tukupata bahati ya kuwaona wazee. Nikakutana na mtu mmoja amefariki sasa hivi, anaitwa Ali Ferej Tamim, alikuwa mwenyekiti wa ZFA. Akamwambia mwanangu, nisikilize nikwambie, yule mzee wako hawa wachezaji hao wa Afrika na lakini sasa kwa sababu wakati ule timu ya taifa ilikuwa kipaumbele. Yaani unajua zamani watu wanaweza kuuliza kwa nini hamkufuzu World Cup? Kwa nini hamkufuzu AFCON? Mipango ya timu ya taifa ilikuwa inachukuliwa kama matamasha tu. Kucheza timu ya taifa haikuwa serious. Kama sasa hivi wizara sijui iko serious tufuzu, hakukuwa seriousness, haikuwepo, hamna hamasa, hamna chochote. Na kucheza Tanzania na Kenya tukifungwa sawa, tukitolewa sawa. Seriousness angalau ilikuwa katika Yanga na Simba. Miaka 70 angalau ilikuwa Simba na, lakini timu ya taifa wanaweka hoteli za serikali, za bodi ya utalii. Wakati kwa na hoteli nyingi ya Kunduchi Beach, Bahari Beach, zote zilikuwa serikali. Anakaa huko au akaenda Arusha, anakaa 77 wakati ule inaitwa au Africana. Hakukuwa na serious na watu wanauliza kwa nini hatukufuzu kama tulikuwa na vipaji hivi? Haikuwa hata hao sasa wenzetu nchi za West Africa, ile seriousness kwenye football ilianza miaka. Ukitaka kujua hilo, kwa nini sisi hatukupeleka wachezaji wengi zamani Ulaya wakati walikuwa na kipaji sana? Wachezaji hapo, kuna wachezaji wameacha, kuna wachezaji Ujerumani hapa waliocheza Yanga tu au Simba.
Sasa.
Kuna mchezaji ameacha, kwa mfano Deonjole alikuwa anatakiwa Austria, kaacha ile kucheza Simba hapa. Nani? Lunyamila alikuwa anatakiwa German, kaacha kwa sababu alikucheza mechi ya Hedex Cup hapa. China aliacha kucheza mpira Walsall ya Uingereza, akarudi hapa baadaye akaanza Walsall. Walsall ilikuwa daraja tatu si inakuwa na ikapanda mpaka ikafika Premier kuna wakati.
Sawa, lakini wewe ulikuwa na swali eh?
So sawa, yeah.
Sasa ngoja nimpe kwanza bibi yao.
Sawa. Juzi tumefanikiwa kuwepo kwenye AFCON na bahati mbaya pia tumerejea nyumbani. Maneno ya wengi pia kwenye mitandao imekuwa ni kwamba mpira sio vitu vyetu, tuachane navyo kabisa. Mtazamo wako kama kwamba sio vitu vyetu, tuachane navyo kabisa.
Mpira?
Mtazamo wako kama Haji kwa hiki kilichotokea kwa timu yetu ya taifa ni nini? Pengine tunakosea wapi, tunakwama wapi, tufanye nini ili na sisi tuendelee kusonga?
Mimi nadhani mpira tuwezi kuachana nao. Na mpira ni jambo letu. Ni kwamba hatujapanga, hatujaweka mikakati kweli kweli kwenye mpira.